Unapatwa na matatizo ama majaribu, unasikianga ni kama Mungu, kwa nini umeniacha? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nawauliza, je, kama nyinyi ambavyo mumekaa hivyo, mumejua ya kwamba mtu anajihisi ya kwamba amefanya dhambi, halafu si kufanya dhambi tu, ameanza kujihisi ni kama kwamba ameanza kuwa mbali na Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Msaada tosha ya kupea mtu huyu ni kumwambia enda kabisa. Ni ukweli hivyo vile ambavyo unajisikia ni ukweli, hauko mbali na hauko karibu na Mungu. Is this the case? When you go to Acts 17 verses 27 to 31, Biblia inasema hili jibu takuja tu kujibiwa na maandiko. Bwana Yesu apewe sifa. Acts 17 verses 27, the Bible says, God did this so that men would seek him and perhaps reach out for him and find him, though he is not far from each one of us. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unajihisi kwamba uko mbali na Mungu, maandiko inasema ya kwamba Mungu alifanya hivi. Bwana Yesu apewe sifa. I hope you are supposed to be holding a Kiswahili Bible. So, though he is not far from each of us. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama unajihisi kwamba Mungu ako mbali na wewe, maandiko inasema ya kwamba hayuko mbali. Give me the next verse. Ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa. Bwana Yesu apewe sifa. Nigetha methe Ngai no matingihota kumwetha ta tene, ingawa ni kupapasa papasa, wakamuone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba wakati unajihisi kwamba ni kama Mungu ako mbali sana nawe, hakuagi mbali. Mungu anakubalia hii ifanyike. Mungu anakubalia usikie hivyo ili umtafute. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama ukija kwangu, ninajua umefanya dhambi na mimi nakufukuza kabisa, nakwambia nenda na usiwahi kanyanga hili kanisa tena. Ninakusaidia kutafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Are we together? Am I communicating? Praise the name of the living God. So the Bible says, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazawa wake. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the name of the living God. Hivyo basi Mungu hayuko mbali na wewe. Ni wewe unajihisi kwamba Mungu alikuacha. Mungu hajakuacha. Restoration. Bwana Yesu, sababu nilifanya dhambi, sasa mimi narudi nyuma. Biblia inasema ya kwamba wakati ulianza kusitasita, Roho wa Bwana alikuwa hafurahishwi nawe kabisa. Praise the name of the living God. Nĩ igana nĩ mwatungatagĩra Ngai, nĩ mwekaga ta ũrĩa kwagĩrĩire, rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci. Nĩ muonaga cioneki, mwarĩinithia nyĩmbo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ikafika pahali mkarudi nyuma. Kwa nini? Dhambi ilitendeka. Praise the name of the living God. Wengine wanasema tulifukuzwa kutoka kwenye tulikuwa. Mahali tulienda tukajua ni kutulia sasa. Praise the name of the living God. What does the Bible says in the next verse?
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Amen. Sisi hatumo miongoni mwa ambao wana sita sita alafu wanapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu, mtu huanza kufanya hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Anajijua vizuri nimefanya dhambi. So kitu na ambacho ninafaa kukifanya ni kukanyanga nyuma. Kukanyanga nyuma katika nyumba ya Bwana ni kufanya nini? Ni kujua mimi nilikuwa mchungaji, lakini sasa nasikia siwezi kuhubiri kweli. Nimekanyanga nyuma. Naanza kuambia wengine mnaweza mkahubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Inafika pahali unaenda ukipungukiwa na Roho Mtakatifu wa Bwana.
Wakati unajihisi kwamba wewe uko mbali na Kristo, uko mbali, Bwana Yesu apewe sifa. Unakanyanga ya pili, unashindwa na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Unakaa, unakaa, umekanyanga now two steps back. Unakaa, unakaa, unasikia hata kuimba, watu wengine wakiimba, ni afadhali nikae nje. Maana unakaa unajidharau. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the name of the living God. What does the Bible says? Maandiko inasema ya kwamba sisi hatumo miongoni mwa watu kama hao, kwa sababu wakati ulirudi nyuma, mwisho wake ni kupotea.